Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa Waziri, mwenyekiti wa board wa baraza, hivi ni bodi au baraza? Bodi. Na ndugu washiriki, nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya kongamano hii isemayo mazingira ya biashara na uwekezaji kwa maendeleo ya kiuchumi. Kwa hakika kauli mbiu hiyo inasadiki nafasi ya taasisi ya elimu ya juu kama hiki chuo chetu cha elimu ya biashara. Hapa ni mahali ambapo kunafanyika tafiti mbalimbali, tafiti zinazojibu changamoto za wananchi na kushauri mamlaka za serikali, lakini na wadau wengine katika kuandaa sera za maendeleo zilizo bora zaidi. Maana viongozi wanaotaka kufanikiwa lazima watengeneze sera kutegemea na maarifa na waliopewa na wanayoyajua. Unakuwa rais hujui kila kitu. Mimi nilikuwa rais, professional economist, lakini profession yangu nyingine mimi kanali. Afande mimi. Sasa wenzako wanakuchagua sasa, ndio unaweza kufaa kuwa rais. Sasa basi twendeni, tunakwenda tunashinda. Lakini utakuwa hujui kila kitu. Profession yako ya economics, hata kwenye economics nimefanya mimi economics of agriculture. That's mine, economics of agriculture and rural development. Ndio sisi wakati ndio Azimio la Arusha, na sisi ndio makada Youth League wakali, eh? Tunaangalia jamaa vijijini. Kwa hiyo interest yangu katika zile courses mbalimbali pale za uchumi nika opt for agricultural economics and rural development. Ilikuwepo wakati wa course hiyo na Professor Coulson Mwingereza yule, kwa kina Mark Woods na wengine wale. So hujui kila kitu. Sasa wako wenzetu wengine walikuwa wanafanya masuala mengine, industrial economics, wengine wanafanya hivi. Lakini ukiwa rais, ukiwa serikali, unatakiwa ushughulike na kila jambo. Kwa sababu huwezi kujua kila jambo, lazima utegemee sana ushauri. Ndio maana rais ana mawaziri, ana naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, kuna makamishna, wakurugenzi. Pale Ikulu pale ana ile inaitwa ofisi binafsi ya rais OBR, ina mabingwa wa kumshauri. Kwa ukikosa ushauri mzuri au ukipata ushauri mzuri lakini ukaupuuza, hiyo nchi itakwenda kusikotakiwa kwenda. Kwa ndio maana makongamano kama haya ni muhimu sana. Yaani ni mahali ambapo yanatoka mawazo, mawazo yale yanasaidia serikali katika kuendesha nchi vizuri. Lakini niseme tu kwamba kauli mbiu ya kongamano hii nimeipenda kwa sababu ni ukweli ulio dhahiri kwamba ili uchumi ukue lazima kuwepo na uwekezaji. Hakuna uchumi utakaokua lakini huwapendi wawekezaji. Unakuwaje? No economy grows without investment.
Hiyo ni simple, yani hizo sio wala huhitaji kuwa daktari wa uchumi kama alivyo waziri hapa kujua hilo. Hata Meku anajua kwamba ukitaka kupata mapato, chinja mbuzi, kachome kwenye baa. You don't need a degree in economics to know that no economy grows without investment. Lakini la pili, lakini uwekezaji unastawi pale ambapo mazingira ya biashara ni rafiki. Kwa Kiingereza wanasema hivi, capital is a very shy commodity. Capital abhors an environment that is hostile. Uwekezaji ni bidhaa yenye aibu sana. Inaona aibu kuwepo mahali ambapo si rafiki. Wawekezaji wapya wanaogopa kuja, lakini baya zaidi, hata waliopo watafikiria kuondoka. Hakuna maelezo mengine. Ukitengeneza mazingira ya biashara yasiyokuwa rafiki, wapya wanaogopa kuja na waliopo wanaondoka. Hata kama hawaondoki, lakini hawaongezi tena kutanua biashara zao. Wanasema ngoja kwanza tuangalie hali inavyokwenda, maana huna hakika kesho yako itakuwaje. Kwa hiyo nyinyi mnapoamua kwamba mnataka kuzungumza mazingira ya biashara, nimefurahi sana na I hope mtayazungumza. Aisha tunasema kwa lillahi. Yani mtayazungumza yalivyo ili mtoe ushauri kwa serikali juu ya kile kizuri cha kuyafanya na kukiendeleza, na kile ambacho si kizuri kiachwe, kirekebishwe na au kiachwe. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, ndipo uchumi utakavyokuwa. No economy will grow where there is no investment. Lakini hata ukizungumza unataka ajira, jobs are created by a growing economy. Ajira zinazalishwa na uchumi unaokua, kwa sababu uchumi unaokua umeongeza kipya. Uchumi usiokuwa hauna ulichoongeza, jobs hakuna. Mtangojea waliozeeka wastaafu, na siku hizi wazee wenyewe ndio kama sisi hivi. Kila ukituona unadhani kama bado vijana. Kwa hiyo unarudi kwenye mafaili mle. Unajua babangu alikosea kuandika mwaka wa kuzaliwa. Sasa alipokuwa waziri nilikuwa nafuata sana hayo. Sasa huyu fulani mbona staafu sasa mzee, tumekwenda kugundua kwamba babake alikosea mwaka kuandika mwaka. Sema Sasa kama baba alikosea, amejuaje aliyezaliwa? Vijana wanakaa wanasubiri ajira hazipatikani. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimefarijika sana. Nimefarijika sana kwa sababu ya umuhimu huu. Lakini kuboresha mazingira ya biashara sio jambo linalozungumzwa sasa. Tulianza na ujamaa 67, focus ya ujamaa, the command economy or the commanding heights of the economy belong to the state. Kwa hiyo kama kuna mali binafsi mnataifisha na hamtoi fursa kwa watu binafsi kuwekeza, kwa sababu ni mabepari, ni makabaila, ni wanyonyaji. Tumekwenda nayo hiyo kwa tukataifisha mashamba, tukasaifisha viwanda, tukataifisha. Tumekwenda nayo sera ile mpaka tukaona matatizo yake. Hata zile zilikuwa going concerns zikaanza. Wakati mmoja nilikuwa waziri wa madini. Sasa natembelea migodi. Natembelea mgodi mmoja tuliutaifisha. Manager pale ananiambia, hapa sisi tatizo letu mtaji mdogo. Kama lakini general manager, mtaji unakuwaje mdogo? Tumetaifisha mgodi huu ukiwa unazalisha vizuri. It was a going concern, profitable. Sasa imekuwaje ghafla sasa mtaji mdogo? Umekula mbegu. Maana ndio mnapata, unajua tatizo letu kubwa sisi hapa mtaji mdogo. Lakini unaona kwamba ukipiga zile hesabu zile unaona kuna shrinkage. The economy of that particular enterprise zimeshrink, na ni kwamba pale maana yake ni kwamba, lakini ilikuwa ni matatizo pia kwenye management of an economic enterprise. Hatukujali the ABCs of economic management. Mgodi mnamchukua mtu mine engineer mzuri, general manager. Ni general manager kweli anajua huyu wapi process itakuwaje, open cast ama underground mine. Lakini sasa combination of factors zile zote zinazofikisha pale, hiyo sio business yake.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.